Habari, naitwa Karen Magehema, ni mratibu na msimamizi wa masuala ya lishe hospitali ya Rufaa Mkoa Katavi. Leo tutazungumzia kuhusiana na lishe na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni majeraha ambayo yanatokea katika ukuta wa tumbo na mara nyingi huwa vinasababishwa na mdudu anayeitwa Helicobacter pylori au H. pylori, lakini pia vinaweza vikasababishwa na msongo wa mawazo, matumizi ya dawa kwa muda mrefu pamoja na ulaji mbaya. Kwa hiyo mtu ukishagundulika kwamba una tatizo la vidonda vya tumbo, kuna baadhi ya vyakula unatakiwa uviepuke na kuna baadhi ya vyakula unatakiwa upendelee kula. Vyakula rafiki kipindi hiki kwa wewe ambaye tayari umegundulika una vidonda vya tumbo ni kama mboga mboga pamoja na matunda, hasa hasa matunda ambayo hayana asidi nyingi, kwa mfano parachichi, papai, apple au tufaa. Lakini mboga mboga za majani za aina tofauti tofauti ni rafiki katika kipindi hiki. Vyakula vingine, pendelea kula vyakula asili ya wanyama pamoja na mazao yake, mfano nyama au samaki. Na katika hili kundi tupendelee hivi vyakula vikiwa katika hali fresh au laini, visiwe vimekaushwa kwenye mafuta mengi. Kwa mfano samaki aliyokaushwa kwenye mafuta mengi au nyama iliyokaushwa kwenye mafuta mengi sio rafiki katika ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Unaweza pia ukanywa maziwa yaliyopunguzwa mafuta pamoja na mayai, hasa hasa sehemu nyeupe ya yai au egg white. Vyakula vingine, pendelea kunywa vinywaji vya asili, kwa mfano chai ambayo ina majani kidogo au maji ya uvuguvugu ambayo yamechanganywa na asali kwa ajili ya kusaidia kupunguza maumivu ya tumbo. Vyakula ambavyo unatakiwa uviepuke katika kipindi hiki ni vyakula vyenye asidi nyingi, kwa mfano matunda kama machungwa, malimao au pilipili ya aina yoyote, chai ya tangawizi kali au chai yenye majani makali pia inatakiwa iepukwe. Lakini vinywaji kama soda pamoja na energy drinks pia sio rafiki katika ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Tuepuke self medication au kutumia dawa bila ushauri wa daktari, kwa sababu umeona mtu fulani imemsaidia ukategemea itakusaidia. Hapana, fuata ushauri wa daktari ndipo utumie dawa. Lakini pia tuepuke vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vilivyopikwa kwenye mafuta mengi au vyakula ambavyo vina hidden fat, sana sana ni hizi industry made foods, kwa mfano labda biskuti au crisps. Unajua kabisa hizi zimetengenezwa kwenye mafuta mengi, lakini bado tunatumia, sio rafiki kwa vidonda vya tumbo. Kuepuka vidonda vya tumbo, tuepuke kulala mara tu baada ya kula. Tuepuke vyakula vyenye mafuta mengi, nimeshavitaja. Tuepuke kutumia dawa bila ushauri wa daktari. Tuepuke msongo wa mawazo. Tule vyakula rafiki ambavyo tayari nimekwisha vitaja, lakini kikubwa tule vyakula rafiki kwa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa mfano mboga mboga pamoja na maziwa mgando au maziwa mtindi ambayo yanasaidia afya ya mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa ushauri zaidi, karibu hospitali ya Rufaa Mkoa wa Katavi, kitengo cha lishe, nikuhudumie. Asanteni.